Alright, hujambo na karibu kwenye sehemu yetu ya Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, ambapo nakwambia ulimwengu huu una mambo, wasema wenyeji visanga na vimbwanga. Hakikisha kwamba basi kama ndio wajiunga nasi basi kabla niweze kujuza maeneo ambayo iliweza kufika, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Na click notification bell iko hapa kando, na Mungu akutende wema. Naam, katika Pitapita za kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianze moja kwa moja. Nilianzia eneo la Ainabkoi. Ainabkoi iko kule Nandi. Naam, yapi yalitokea kule? Mwanadada mmoja wa hapa alitisha kutomlipa ama kutomlipia karo kaka yake alipogundua kuwa ni ana simu na mavazi ya thamani kumliko ama kuliko aliyonayo. Yaani wewe umejinyima, unalipia ndugu yako ambaye ni mkubwa kwako karo, alafu ako na simu expensive, ako na nguo zenye anavaa ni expensive, unashindwa huyu mbona anavaa vitu expensive na mimi nang'ang'ana kumlipia. Naam, sikiza basi kazi ambayo anafanya ndio upate kujua kuelewa pahali ambapo basi uzito huu ulitokea. Inasemekana kwamba mrembo hufanya kazi, huyu dada hufanya kazi kama soja katika kampuni moja inayotoa huduma za usalama, na amekuwa akijikaza kulipia kaka yake karo ya shule. Juzi Kipusa alifika nyumbani na kumpata nduguye akiwa likizoni. Kwa hivyo ako likizo, lakini nguo zenye amevaa, yani unang'ang'ana kulipia mtu school fees, na ndio huyu basi yeye kazi yake tu ni akipata pesa kidogo mahali ni maming'aro. Ai, hata akiwa wewe, hata akiwa wewe. Haya, tafakari zaidi. Haya yalifanyika wapi? Eneo la Ainabkoi. Kwa hivyo akiwa utaendelea. Nikavuka mpaka eneo la Mbita Homa Bay. Mbita Homa Bay kuna jombi mmoja mkazi wa hapa alimzushia mkewe kwa kumpakulia kipande kidogo cha ugali ili hali alikuwa amenunua unga mwingi wa kupika sima. Yaani umenunua unga mob alafu mtu anakupikia kwa ugali ni kama anauza. Hai, akaangalia akaona hii ni mazoea mbaya. Akaona hii hapana, hii ni mbegu mbaya. Akakasirika. Akasema mama hapana, unanipikiaje hivi? Huyu ni mtu ambaye ameenda amefanya kazi. Wanasema anayefanya kazi wacha ale. Naam. Inasemekana jamaa huyo aliporejea nyumbani kutoka shughuli zake za kazi, alimtaka mkewe ampikie ugali kwa samaki. Kwa hivyo amenunua samaki, unga ipo, mbona umpimie? Kwa hivyo akaangalia akaona. Hata hivyo chakula kilipoletwa mezani, Polo alianza kufoka kuwa alipakuliwa sembe isiyoweza kumshibisha. Mkewe alimweleza kuwa angempakulia chakula chote watoto wangekosa, na Polo akakasirika. Kwa hivyo yeye ameleta sasa, mama sirudi basi jikoni upike ingine. Mzee ameleta, alafu ndio unampimia, na yeye ndiye amenunua, yeye ndiye amefanya kazi. Wacha za ovyo. Mtu akifanya kazi wacha ale. Maana Biblia inasema asiyefanya kazi na aliye asile, basi anayefanya kazi wacha ale. Lakini pia ulafi si mzuri. Anyway, sijui asemaje. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka Mombasa mjini. Mombasa ikasema ya Homa Bay ni machana nayo. Kule Mombasa mjini kuna mwanadada mmoja wa hapa aliyefika hapa akitarajia kukutana na mpenzi wake mzungu. Alipigwa na butwaa alipogundua kwamba Polo waliyekuwa wakiwasiliana naye kupitia mtandao wa kijamii alikuwa bawabu mweusi katika hoteli. Yaani bawabu mweusi. Dada huyu, unajua kuna watu ambao wameweka, ukiangalia status yao wameweka picha na kama mzungu. Kwa hivyo dada akajua ni hapa nimeomoka, nimepata mzungu, nimepata sponsor, nimefika rangi ya thao. Kupatana mtandao. Kwa hivyo akaona mapicha wanaongea. Na huyu jamaa anajua kuongea Kiingereza kiasi, na wanaongea kwa mtandao, si kuongea kwa mtandao tu. Kwa hivyo siku moja wakapanga kukutana. Dada akajua acha niende kuona mzungu wa kwangu. Akijua ameomoka, akapatana na jamaa mweusi. Alafu weusi si ubaya, lakini kwa akili yake alikuwa anaona mweupe. Kwa hivyo akaona mweusi. Alafu baadaye kuangalia jamani, bawabu. Kuwa bawabu si vibaya, lakini matarajio yake ilikuwa ni alikuwa anaona anakutana na Sonko, mtu ambaye ana nyumbani kwake, tajiri, kwa hivyo atamspoil. Wapi? Wewe wacha kupenda pesa. Tamaa ya pesa itakupeleka shimoni wewe. Wacha za ovyo. Pata mtu mpende vile alivyo. Haya. Hawa watu wakupatana mtandaoni, tatizo lenu lipo. Naam, sisemi ni vibaya, lakini haya, sisemi pia ni vizuri. Haya, sisemi kitu. Naam, nikavuka mpaka Kinango Kwale. Kinango Kwale kuna jombi mmoja aliyemtembelea mganga mmoja eneo hili, aliondoka bila kuhudumiwa baada ya kupewa masharti magumu na babu huyo. Unajua kile ambacho unajua ni kwamba hata mganga anahitaji msaada.
So akifika mahali umemwambia kitu ambacho amekosa ujanja wa kusaidia, akikosa ujanja atakupatia masharti, my friend, yenye utashindwa kutimiza. Akwambia kwa mfano, nataka uniletee paka ambaye amezaliwa tu, paka wa siku moja, na paka mwenyewe awe ana mkia mrefu sijui kiasi gani, awe ni mweusi kichwa lakini mwili ni wa grey ama white. Paka utampata wapi? Ati nataka kuku wa siku moja, kifaranga wa siku moja ambaye anaweza kula mahindi. Ai, mahindi kifaranga wa siku moja, wacha za ovyo. Anapatia masharti yenye hutatimiza. Kwa hivyo please, msaada wa pekee ni kwake Mungu, acha na mambo ya waganga. Nikimalizia basi, nimalizie eneo la Masimba Kisii. Watu wa Kisii mpo? Kisii, makalameni wa hapa walisusia mazishi ya shemeji yao wakisema alikuwa akitesa dada yao. Habari zinasema kwamba ndugu hao walikosana na marehemu walipopata fununu kuwa alikuwa akitesa dada yao na wakajitwika jukumu la kumsaidia akiwa bado kwa mumewe. Hivi majuzi jamaa alipoteza maisha baada ya kuugua kwa muda mfupi. Na jamaa akasema, wakamwambia, wakasema hivi, unajua mtu akiaga dunia, watu wa Afrika tunapenda kuongea vizuri kumhusu hata kama alikuwa mbaya. Lakini walisema hivi, sikia matamshi yao. Hatuwezi kuharibu nauli kwa sababu ya mtu aliyekuwa akitesa dada yetu. Wakaapa anasema tuharibu fare, hatuharibu fare. Yeye ameshakufa, acha aende zake. Alikuwa anatesa dada yetu, acha aende akiendanga, asifufuke aende. Hey. Hey. Ishi na watu vizuri. Ishi na watu vizuri. Sasa angalia, huyu hata kwa kifo chake bado watu wanamchukia. Ishi na watu vizuri oh. Haya. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, tutazidi kutafakari zaidi. Ulimwengu huu una mambo, lakini ishi na watu vizuri. Ni katika pita pita hapa. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nikukumbushe usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale. Click to neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando. Copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Click thumbs up, inamaanisha like. God bless you. I love you all. Zaidi ya yote make sure umesubscribe, eh? Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nakwambia kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.